Tarehe 1 mwezi wa 6 ni Madaraka Day. Raundi inapelekwa Homa Bay, Luo Nyanza, ni sababu ya broad based government. Sasa hizo ndio matunda za broad based government. John Mbadi, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga wanaweza ona. Lakini Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja. Wakati broad based government ilitengenezwa Nyanza, tuko na Wakisii, tuko na Kuria, tuko na Wajaluo, tuko na Luo Basuba. Lakini Wakisii wanalia ati sahi maendeleo zote zinapita barabara zinaenda mpaka Homa Bay. Nimeona sahi watu wamejipanga. Gladys Wanga alikuwa huko, Joe alikuwa huko leo. Lakini Wakenya, wacha niwaambie, ile Madaraka Day inapelekwa pale, sio vile inafanyika every year. Ile ni Ruto aende assign mambo ya maendeleo pale. John Mbadi alihesabu barabara kama 20, wakamwambia William Samoei Ruto, usipojenga hizi barabara tunatoka kwa serikali yako, alafu tunafanya nini? Tunaambia Gen Z shika huyo. Walimwambia William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto sahii ni muoga, ni muoga. Akiachiliwe na watu wa ODM, William Samoei Ruto ni kama mlevi, unaweza sukuma kwa mtaro. So John Mbadi, mimi nakujua, lakini mnatupeleka vibaya. Madaraka Day kama inaenda Homa Bay, tunataka watu wa Homa Bay wote wafaidike, sio John Mbadi ndiye anashiba peke yake, sio pia Wandayi ndiye anashiba peke yake. Sasa tunataka Madaraka Day ikipelekwa pale, kila mtu afaidike.
Point of correction. Point of order. Haya, mwenzangu amesema ya kwamba kuna wale wachache wenye wanafaidika akina John Mbadi, na mimi nataka nimweleze hivi, hatukusikia wakati ilikuwa inaenda Machakos ama wakati ilikuwa inaenda huku mlimani kama kulikuwa na shida. Kwa hivyo hiyo mambo ya kusema kuna mtu mmoja, Madaraka Day inaunganisha Wakenya pamoja. Tusiseme ati kuna mtu binafsi ambaye anafaidika. Hapo nakukosoa ndugu yangu.
Yeah, Mr. Speaker, ni kama speaker ametoka kwa floor hajakuwa informed. John Mbadi alikuwa kwa Ramogi TV. Sijui kama una watch Ramogi TV, siwe ni Mjaluo. Una watch Ramogi TV. Alikuwa kwa Ramogi TV. Akaeleza hizi ndio nataka Ruto afanye akikuja Madaraka Day Homa Bay. Sasa wewe kama huja watch Ramogi TV, enda kwa YouTube, tafuta penye John Mbadi aliongea, ndio utapata. Mi naongea ile kitu niko nayo na information. Umenisikiza? Alafu John Mbadi, wacha nikuambie, hii akili yako tukitumia wani ya Kenya itabaki scrap. Huwezi tuambia saa hii exam fee ya wanafunzi inatolewa, alafu unatuambia alafu tukae tu hivyo hivyo. Na sisi Wajaluo, education ndio backbone ya Luo Nyanza. Sasa ukitoa exam fee unataka tufanye aje? Wazazi hawawezi lipa 1 million school fee per year, 3 million school fee per year. Wale ambao wanalipa hiyo pesa ni nyinyi wanasiasa na wale wanafanya biashara chafu chafu marufuku. Sasa John Mbadi, hii akili yako hatuwezi tumia hiyo school exam fee ikitolewa ni maandamano. Asanteni sana.
Mr. Speaker, Mr.